Wajasiriamali wa zao la vitunguu saumu wa kata ya Bashay wilayani Mbulu mkoani Manyara wamejengewa kiwanda kuongeza thamani ya zao hilo na kuwekewa mikakati ya kupatiwa masoko ili kuendana na sera ya viwanda na kufikia uchumi wa kati. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu Hudson Kamoga amesema hayo baada ya mkuu wa mkoa huo Alexander Mnyeti kutembelea kiwanda hicho Februari 7.
Vitunguu saumu ni moja kati ya viwanda vyetu ambavyo tunavitegemea, na hii yote ni kwa sababu kama serikali azma ya serikali ni kuelekea katika uchumi wa viwanda ambapo unatupeleka kwenda kwenye uchumi wa kati, na sisi kama halmashauri tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha na tunaweka mipango vizuri kwa ajili ya utekelezaji wa hilo. Na kwenye kiwanda cha vitunguu saumu pale Bashay, kama ambavyo tumeona, tunaendelea kuhamasisha vikundi zaidi, lakini pia kuwajengea uwezo wale wajasiriamali ili kuweza kuproduce kwa wingi na kwa ajili ya kufikia soko kubwa zaidi. Utaona yale mazao yanayotokana na uchakataji wa vitunguu saumu, tunapata paste, tunapata unga ambao umetengenezwa kwa kitunguu saumu, lakini pia tunapata mafuta ya kitunguu saumu. Nisikuwa nafahamu kama ukikamua kitunguu saumu unaweza kupata mafuta, lakini kama ambavyo tumejionea pale na kama baada ya kuja huku tumegundua kwamba tunaweza tukapata mafuta mazuri sana ambayo kwa afya ni bora.
Mmoja kati ya wajasiriamali hao, Africanus Mao, ameelezea namna wanavyoendesha shughuli zao.
Redio zetu za hapa ndani, lakini kwenye maonyesho mbalimbali tumeshahudhuria maonyesho mengi mengi. Kwa hiyo tunajaribu kuendelea kujitangaza. Hitaji kadiri linavyozidi kuwa kubwa, tunafanya usindikaji mkubwa zaidi ili kuweza kukidhi hitaji la soko. Mwenzangu hapa anaitwa, naomba kitambulisho.
Ofisa mradi wa muungano wa vikundi vya wakulima nchini MVIWATA mkoani Manyara, Donald Liza, amesema wamejengea mifereji na kuwapatia mafunzo mbalimbali wajasiriamali hao.
Mbalimbali. Na kwanza tumeanza kwa kuwawezesha katika ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji ili kuongeza uzalishaji kwenye mazao ya kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji, ambao tunawawezesha wakulima kuwapatia mafunzo na kuwawezesha kuingia katika mnyororo wa thamani ili waweze kuzalisha vitunguu, lakini pia waweze kuifanyia processing kwa maana ya kuvisindika ili waweze kupata soko katika ushindani wa masoko ambayo yapo katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania.